Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Rudia, huduma hizi zinafanyika bure bila fedha, yaani zinafanyika free kabisa. Yesu anasema niliwapa bure, Pastor Nyundo nilikupa bure, toeni bure. Basi mimi nasimamia hivyo.
Okay.
Yes.
Karibu tusikilize kwenye ujumbe ambao unatamani msikilizaji ausikie kuhusiana na kupeleka mizigo kwa Yesu.
Yes, somo la leo tunaweza kwenda kuangalia katika kile kitabu cha Mathayo 11 ule mstari wa 28, na somo linasema kwamba lete mizigo yote, leteni mizigo. Ninaamini kwamba ninapozungumzia mzigo unafahamu ni kitu ambacho kimekulemea na kimekutesa kwenye maisha yako. Na ningesoma kwanza neno la Mungu alafu tuone tafsiri mbele. Biblia inasema katika ile Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu. Naweza tukaishia hapo. Biblia inaeleza maandiko haya. Yesu Kristo alikuwa anasema leteni mizigo yenu ili niwatue mizigo yenu. Ninaamini hapo ulipo mtumishi wa Mungu, unaponisikiliza mahali popote, una mzigo ambao umekulemea. Yawezekana ni ndoa, yawezekana ni watoto, yawezekana ni uchumi, yawezekana ni biashara, yawezekana ni mambo kadha wa kadha yanatesa akili yako. Umefika sehemu umelemewa, umetafsiri na kuwaza na kuwazua, na umepata marafiki wa kushauri, lakini hawajakupa majibu yaliyo sahihi katika hiyo sehemu. Nataka nikwambie, Biblia inasema leteni mizigo yenu, njooni kwangu ninyi wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, ili Bwana apate kuwatua mizigo yenu. Wewe unasumbuliwa na magonjwa, ndoa yako imepigwa na shetani, amefarakanisha ndoa yako, watoto hawaeleweki, uchumi haueleweki. Nipo hapo kwa Makinda, kwa hizo namba nilizokutamkia, njoo. Kuna maombezi ambayo yanafanyika bure kabisa, mtu wa Mungu. Ninakukaribisha hapo, utamuona Yesu akitenda mambo makubwa, kwa maana nimemuona Yesu akifanya mambo makubwa. Ninalozungumzia hivi ni kwamba kuna pale kanisani nina wanangu ambao wamefanyiwa miujiza ya kutisha mno. Kuna miujiza wamefanyiwa mpaka wao wenyewe wamefika sehemu wanasema hakika, yani Mungu niliyempata mahali hapa siwezi kuondoka, kwa sababu nimempata Mungu ambaye amejibu haja ya moyo wangu. Ninaamini kwamba wale waliokuja pale walikuwa na mizigo, lakini walipofika kwenye ile madhabahu ya Wapo Mission International, madhabahu, kuna wakati napenda kuita madhabahu ya moto, walipofika pale wakatuliwa mizigo yao. Walipotuliwa mizigo yao, sasa akavalishwa nira ya Yesu. Sikiliza, hilo jambo linalotesa kwenye moyo wako ni mzigo. Hayo mambo yanayoumiza moyo wako ni mzigo. Biashara iendi hadi unafika sehemu umewaza ambako na vidonda vya tumbo ni mzigo. Watoto wako wanakusumbua ambako umewaza ambako umefika sehemu niende kwa waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie sio majibu. Njoo hapo, wapo hapo National Housing kwa Makinda, wapo Mission International, utakutana na Pastor Nyundo naye atakusaidia, ni bure kabisa. Nataka nikwambie yuko Yesu. Kuna mama moja, nitoe ushuhuda mmoja, na nina shuhuda nyingi, lakini nitoe shuhuda hii moja. Kuna mama mmoja, ilikuwa siku moja aliyeteswa sana kwenye ndoa yake. Ile ndoa ilitaka kuvunjika kabisa, kwa sababu alikuwa yuko ndani toka kwenye ile ndoa ameingia, hajamzalia mtoto yule baba ambaye anaishi naye. Na wana maisha, wana fedha, wana maisha, yani maisha hayasumbui. Lakini sasa ilipofika stage ni kwamba hazaa yule mama akaitwa dampo, akaitwa golikipa, akaitwa msukule, akaitwa majina ya kila aina. Lakini sasa nataka nikwambie kitu, yule dada amezunguka sana na ni ana wasifa wake, siwezi kutamka huo wasifa wake, lakini ameenda hospitali za kila aina, ameenda kutibiwa na anazijua dawa za kila aina ili aweze akipata mimba basi aweze ile mimba isiweze kutoka na aweze kupata hatima ya kile alichokuwa anakitaka, yani mtoto. Maana yule baba amechachamaa anataka mtoto, mimba zinaingia, zikiingia zikifika miezi 4 mimba zinaporomoka. Sasa ona yule binti aliyokuwa kwenye wakati mgumu.
Kama aliweka kimbilio ni wazazi wake, wazazi wake wakamgeuka. Aliweka kimbilio ni rafiki zake, rafiki zake walimkimbia. Lakini siku moja nimekutana na yule binti nikamwambia, binti, Yesu anataka kutue mzigo wako, mzigo ulio mzito. Anataka kutue leo. Sasa nataka nikwambie leo Yesu anaenda kukutua mzigo wako. Sasa nataka nikwambie, yule dada akaniambia, mchungaji, siko tayari Yesu kunitua huu mzigo. Nikamwambia basi haina shida, kwa sababu hatulazimishi utuliwe mzigo kwa lazima. Nikamwambia basi mimi naomba nikuombee tu. Naomba nikuombee tu, kwa sababu nimekataa kutuliwa mzigo na Yesu. Nikamwombea, nilipomfanyia maombi kumwekea mkono, kutasi mkono juu, pepo zililipuka, devil alilipuka pale. Akaanza kuweseka, akaanza kuweseka. Nikaamuru kwa jina la Yesu, kwa ile mamlaka niliyopewa, out, mwachie huyu ili apate nira ya Yesu. Huo mzigo uliokuwa ndani yake alikataa kwa hiari yake, sasa umetoka kwa the force of power of God. Sasa alipoombewa tu, nikamwambia dada, unajua kilichotokea hapa? Akasema hapana, sielewi, lakini najiona ni mwepesi, najishangaa. Nikamwambia wakati tumekuwekea tu mkono, pepo zilikulipuka, zilikuwa ni pepo ambazo tumecheza nazo muda mrefu. Biblia inasema kwamba kuna idadi za mapepo, lakini sitaki niende huko, ni somo lingine. Na anasema, nikamwambia nilipoweka mkono hivi pepo zikalipuka, zilipolipuka dada ukafunguliwa. Sasa usipompokea Yesu, maanake tafsiri yake ni kwamba hizi pepo zitarudi mara ile idadi zilizokuwepo mle ndani. Nikamwambia kama unaweza mpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akasema basi kwa hivyo kama pepo zimenitoka nipo tayari kumpokea Yesu. Nikamwambia okay, haina shida. Nikamwekea mkono nikamfanyia sala toba. Nilipomfanyia sala toba dadangu, wakati ninamfanyia ile sala toba, ilishuka nguvu ya kinabii. Nikasikia Mungu akisema hivi, anasema Mungu, hili tumbo litabeba mtoto na huyu mtoto hataondoka, hatatoka kwenye hili tumbo katika jina la Yesu. Ile nguvu ilinishukia, nikasema dada, hili tumbo lililokuwa linatoa mimba, mimba zinaporomoka, hii mimba ambayo itadaka kwenye hili tumbo kwa mara nyingine haitatoka hii mimba katika jina la Yesu. Nasema kama mtumishi wa Bwana. Sasa nikiwa pale nguvu imeshuka, nasikia mwili wangu unawaka moto. Na nikiwa nasikia nguvu inawaka moto, nikasema dada, ukidaka tu mimba naomba uje uniambie. Kama utashindwa kunipa mimi hizo taarifa, mwambie mama mchungaji, mpe taarifa hizo kwamba nimedaka mimba tayari. Alipodaka ile mimba mtumishi, ikatokea amepata ile mimba, akamwambia mama mchungaji. Tukaanza maombi, maombi, maombi. Kufika mwezi wa 4 mtumishi, kilitokea kitu cha ajabu, toka kuzaliwa kwangu sijawahi kukiona. Ilitokea tumbo la uzazi, mama naongea mnanisikia, tumbo la uzazi lilipasuka toka juu mpaka chini. Lilipopasuka lile tumbo toka juu mpaka chini, mtoto akaporomoka, akaanza kuning'inia kwenye tumbo la uzazi chini. Alipoanza kuning'inia kwenye tumbo la uzazi, yule dada akaanza kumwaga damu sio kwa kawaida. Akaanza kumwaga damu, wakamuingiza kwenye gari kumkimbiza hospitali moja hapa pa Njombe, siwezi kusema ni hospitali gani. Walipomkimbiza wakafika pale kumpiga sound zile x-ray, wakaona lile tumbo la uzazi limechanika kutoka juu mpaka chini. Lilipokuwa limechanika kutoka juu mpaka chini, wakasema sasa kinachotakiwa hapa, yani ili tatizo tunaona kwako wewe ni mtu wa kwanza. Sasa tunasema hivi, ngoja tukupe dawa ya kutuliza maumivu, lakini uje ujiandae wiki moja, uje tukufanyie operation, tupasue tumbo la juu ili tukamrudishe yule mtoto ndani kwenye lile tumbo la uzazi, alafu tushone, alafu tukishashona tukuache hapo, tutakuwa tunachoma sindano za kumkuza mtoto ukiwa umelala hapo kitandani. Alikuwa na miezi 4, maana alikuwa anasubiria miezi 5 akilala kitandani. Wakamwambia arudi nyumbani akajiandae. Nikamwambia yes. Alipofika nyumbani, mwanangu yule akanipigia simu, baba halo. Nikamwambia yes. Mwanangu uko wapi? Akasema niko nyumbani. Wameniambia nijiandae wiki moja niende nikafanyie operation. Nikasema yes. Naomba uje hapa nyumbani sasa, uje hapa nyumbani nifanye huduma na wewe. Akasema sasa wamenikatazia kutembea. Nikasema sasa kwa mamlaka niliyopewa ninakuamuru njoo. Ninakuamuru njoo. Alipofika pale, unajua kilitokea kitu cha ajabu mtumishi. Mama mchungaji akaweka mikono kwenye tumbo lake, mimi nikaweka juu. Nilipoweka tu ile mikono, nikasema daktari wa madaktari, come on. Ninakuita daktari wa madaktari, Yesu, yule unayeweza kutua mizigo ya watu. Huyu mama ana mizigo, mizigo yake ni mizito. Naomba mtue mizigo yake. I say, kilitokea kitu cha ajabu sana. Lile tumbo, kumbe wakati ule mama mchungaji ameweka mikono pale na mimi nimeweka mikono, lile tumbo yule mtoto alitoka chini Karudi kwenye lile tumbo, tumbo likajiunga, likajisiriba kama hiyo nyama ya nyama ya mkono wako. Ikajiunga kabisa kabisa. Kufika hospitalini walipoenda kupima, madaktari waliopima kipimo cha kwanza wakachanganyikiwa, wakarudi reverse. Huyu daktari anarudi reverse, huyu anarudi reverse, huyu anarudi. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu unanisikia, yawezekana kuna mambo yamekataa hospitali, yawezekana kuna mambo yamekataa nyumbani kwenu, yamekataa kwenye ukoo wako. Nataka nikwambie, njoo pale wapo Mission International National House ni kwa Makinda. Niko hapo Pastor Nyundo kwa ajili yako, nimeletwa Njombe hii kwa ajili yako. Ninaona nafanya maombi masaa 24 ni bure kabisa. Sikiza kilichotokea mtumishi. Madaktari walichanganyikiwa walipoona tumbo limejiunga, wakasema, dada, umetumia dawa gani? Umeenda kwa dokta gani? Umeenda kwa mganga gani? Yule dada kwa sababu ametoka kuokoka akaanza kutetemeka. Akasema alikuwa anaogopa, akasema nimeokoka, nimeombewa na mtumishi mmoja anaitwa Pastor Nyundo, ana Yesu ambaye hajachakachuliwa, yuko pale National Housing maeneo ya Makinda. Aliogopa kusema hivyo, lakini kuna siku moja nimepanga nitaenda hiyo hospitali, nitawaambia kuna tukio lilitokea hapa, na hilo tukio lilikuwa hivi, liliwatishia. Huyo alikuwa ni mwanangu na nilimwombea mimi. Nani yuko tayari kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Nyosha kidole juu, hata iwe dokta, hata iwe nesi, piga magoti, nitapata washirika wengi sana. Haleluya, makofi mengi na vigelegele kwa Bwana.
Amina.
Wewe unayenisikia mahali popote, ninatamka namba zangu 07 56 56 8 0 0 3. Nataka nikwambie, utamuona Bwana uko mahali popote. Yuko Yesu ambaye yuko tayari kutua mzigo wako uliolemewa muda mrefu. Umelemewa kweli, sio mwana uliopigwa chale zilizo nyingi kwenye mwili wako, chale ulizotandikwa kwenye mwili wako, yaani hadi kwenye kiuno wanaangalia hadi bodi ya mume wako. Hawa waganga, mimi na samani watumishi huu waganga, mimi siwahitaji waganga wa kienyeji. Waganga mimi ninawaita waganga wa broiler au waganga wa kipumbavu. Biblia inasema mpumbavu amesema yupo Mungu. Waganga hauwezi kumwita mganga wa kienyeji kwa sababu kuna kuku mzuri anaitwa kuku wa kienyeji. Unaharibu ladha ya kuku. Kuna mayai yanaitwa ya kienyeji, mayai ya kienyeji. Unaharibu ladha ya mayai ya kienyeji. Alo, rafiki yangu, sio unafahamu mayai mazuri sana ya kienyeji na kuku wa kienyeji. Ukimwita mganga wa kienyeji maana anafananishwa na kuku, vitu vitamu kama hivi. Huyu ni mganga wa kipumbavu au ni mganga wa kibroida. Ni mganga ambaye yaani, lakini mimi nataka nikwambie, mzigo wako ni wakati wake wa kutuliwa. Yesu amenituma kwa ajili yako, uje wai mapema bila kuchelewa. Lakini Yesu anatolewa mahali pale bure kabisa, bila kutozwa fedha yoyote wala kiingilio chochote. Wai mapema kabisa, usikimbilie huko ambako unatozwa. Biblia inasema hivi, Yesu alitoa bure na sisi tutoe bure. Sasa wai mapema na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina, amina, amina.
Yeah.
Msikilizaji, ndivyo tunavyokamilisha na Pastor Nyundo.
Hallelujah. Yes.
Umemsikia, lakini kitu ambacho unatakiwa kukifanya sasa, unatakiwa kufanya maamuzi na kwenda kwa Yesu na kumpokea kwanza awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Pastor Nyundo, tukushukuru sana kwa kuweza kufika katika studio za Kings FM.
Yes. Amen, amen, amen.
Okay.
Neno la mwisho nitaka kusema, Yesu amenileta Njombe hii kwa ajili ya huyu anayenisikiliza mahali popote.
Okay.
Katika kitabu cha Yeremia 1 mstari ule wa 10, Biblia inasema ameniweka kuvunja na kuharibu na kubomoa ili kusambaratisha.
Amina.
Lakini baada ya kuvunja hizo ngome na kusambaratisha, ili kujenga na kupanda. Nataka nibomoe kuta na falme zilizo ndani ya watu hao zinazoharibu maisha yao, lakini baada hapo nipande mbegu ya Jehova bure kabisa.
Amina. Amina. Maisha ni kuhakikisha unafanywa upya, kwa maana ya kwamba unaondoka huko ulikokuwepo, unarudi kwenye maisha ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mwasa, tumefikia tamati ya Gospel Zone. Pengine una jambo la kumwambia msikilizaji kwa siku ya leo, wakati tunaondoka kuelekea zetu kanisani, kwa dakika moja.
Mengi yamezungumzwa na yanahusiana na maisha kuanzia tulipoanza mpaka tumefikia hii tamati.
Okay.
Kwa hakika kama ni kuchota maarifa kwenye kisiwa cha maarifa, basi nafikiri kila msikilizaji aliyesikia Kings FM Na Gospel Zone kiukweli wamepata vitu vingi sana. Ni yeye sasa achambue na asikate tamaa.
Kabisa.
Yeah, hallelujah.
Amina. Msikilizaji, mambo mengi na imani umeyasikia. Hapa Mwasa amesema kwamba unatakiwa kuyachota haya maarifa, na Mungu alisema katika Biblia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa umepewa, cha muhimu ni kuyafanyia kazi. Emilia Msafiri ndilo jina langu, tuombeane kheri ili tuweze kukutana Jumapili ijayo.
Somebody. Dakika moja kama mtu Pastor Nyundo ni mwenyewe ninazungumza, nataka nimalize kwa kusema kama unasikia kusapoti huduma hii, lakini ni vema, ninakukaribisha, karibu sana uweze kusapoti huduma hii.
Wenyewe odi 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 jirani. Karibu bwana, karibu karibu, usije kutoka nje mwenzio.
Kama unasikia kusapoti huduma hii ili tuendelee kuwepo hapa katika Kings FM, unaweza ukatumia hizo namba 075656 8003. Unaweza ukanipigia pia, unaweza ukatuma fedha yoyote kwa ajili ya kusapoti huduma ili tuendelee kuhubiri injili hapa, watu na maelfu na mamia na mabilioni waweze kuokoka kumkimbilia Yesu. Mungu awabariki. God bless you.
Amina.
Thank you very much. Amen.
Amen.